Kutokana na umaarufu aliopata katika ulingo wa siasa, haswa sera zake tatanishi za ukuzaji bangi kama njia mojawapo ya taifa kupata kipato na kulipa madeni. Wengi bila kujua kule atokako Profesa Wajackoyah wamempa sifa kwa kuwa mgombea wa urais msomi zaidi. Wajackoyah ni mfano ya Mkenya hohehahe aliyeweza kuinuka na kufaulu kinyume na matarajio ya wengi. Profesa George Luchiri Wajackoyah alizaliwa Mumias, kaunti ya Kakamega mwaka 1959. Kulingana na jinsi anavyosimulia maisha yake, Wajackoyah alikuwa jamaa wa kuranda mitaani, yani chokora, baada ya wazazi wake kutengana akiwa na miaka 16.
I came to pursue my mom, who had been divorced when I was very young, and I found her after 53 years living in a shack. I also came to pursue my family to find out where they were, and I found them, and that was the best thing that God ever did for me.
Alijiunga na chuo cha makurutu cha Kiganjo na kisha kuhudumu katika kitengo cha usalama alikopanda cheo hadi kuwa police constable.
Then later on, I joined the Kenya Police as a police constable, where I found people like Mbugua, the current director, Deputy Inspector General of Police.
Mambo yalichukua mkondo tofauti mwaka 1990 alipojukumiwa kuchunguza kifo cha aliyekuwa waziri wa masuala ya nje Robert Ouko. Kwa bahati mbaya, baada ya kuanza kugundua taswira na wahusika waliopelekea marehemu Ouko kuuawa, maisha yake Wajackoyah yalikuwa hatarini na kumlazimu kutorokea Uingereza.
Having myself stayed there for many years, where I had to be a mortuary attendant, where I had to clean the old people in old people's homes, where I had to be a grave digger, where I had to clean them red buses in UK, where I had to go through the coals.
Masomo yake wakili Wajackoyah yanazua mchecheto baina ya wengi wakijiuliza aliwezaje kupata zaidi ya shahada 16 kwa muda huo mfupi.
So I was not able to.
Masuala ya sheria katika chuo kikuu cha Baltimore, Marekani, kisha akaelekea Ulaya katika chuo kikuu cha Wolverhampton na kufuzu mwaka wa 1996. Akiwa Ulaya, Profesa George Wajackoyah alikuwa mlinda lango, mchimbaji kaburi pamoja na muoshaji miili ya walioaga dunia katika kafani ili kukidhi mahitaji yake. Kulingana naye, Wajackoyah ana uwezo wa kuboronga zaidi ya lugha 11. Kwa miaka 25 ya kuwa wakili, Wajackoyah amekuwa mhadhiri wa sheria kwa vyuo tofauti nchini Kenya, Marekani na Uingereza. Yeye ndiye mmiliki mkuu wa kampuni ya sheria ya Luchiri and Co Advocates. Profesa Wajackoyah alikutana na mkewe Marekani Mila Lee Cheatham na wana watoto ambao hawajazungumziwa kokote licha ya Wakenya wengi kutaka kuwafahamu.
I've been recognized in the US more than any other part of the world. My wife is from there. Of course, my children were born and raised in Britain. They're British. In the US, there's civility and humanity.
Katika ulingo wa siasa, jina lake Profesa Wajackoyah limepata kuvuma na kuenea haswa miongoni mwa vijana kutokana na sera tofauti na zile Wakenya wamezoea. Kwa mara ya kwanza Wajackoyah kujitosa kwa siasa, aliteuliwa kama mgombea wa urais kati ya wale 55 wa awali. Wajackoyah ni mfano wa kiongozi mwenye utofauti wa mawazo haswa katika kusuluhisha matatizo ya Wakenya.
When I'm the president, I will talk to the Kenyans. If they give me the mandate, what is it that you want to do better? And you have time to do it. Do it at your own will. I will not put up commissions and ask commissions to walk around picking views from Kenyans.
Profesa Luchiri Wajackoyah huyo wasifu wake, ambapo tumeweza kuangazia masomo yake pamoja na yale yote sera zake ambazo amepanga kuzileta humu nchini iwapo atapata uongozi katika mwaka huu, mwaka 2022. Hiyo kesho, iwapo Wakenya mtaweza kumpatia uongozi, basi utahakikisha kwamba iwapo utampatia uongozi, basi utakuwa na uhalali wa bangi, kutakuwepo